Alhamdulillah, tukiwa tumewasili kufika Watamu kwa ajili ya kuangalia boti kama hili munaloliona, tukiwa na treasurer wetu Sheikh Abu Shuraim akiweza kufika eneo kama hili la Watamu ili kuhakikisha boti kama hili limeweza kupatikana na boti kama hili limeweza kuwa ni lenye kuleta manufaa makubwa kwa ndugu zetu wa Fort Jesus Aquatics.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Tulipokea kutoka kwa ndugu zetu wanaongozwa na Said Tamimi kutoka Canada. Tulipokea shilingi 276,000. 106,000 tukawapa vijana wetu kwa ajili ya kujiendesha kibiashara, lakini 170,000 tukawapa kikundi cha Fort Jesus Aquatic ili wapate kununua boti, na boti kama hii iwe itakuwa ni yenye kufanyiwa miradi mbalimbali. Je, boti iko tayari? Hayo tutayasikia kutoka kwa chairman wa Fort Jesus Aquatic pamoja na baadhi ya members wao.
Alhamdulillah, tuwashukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanikisha yale malengo yetu ya kuweza kupata boti, na tumpata boti so far kubwa zaidi kuliko lile ambayo tuliotarajia pale mwanzo, japokuwa gharama zake imekuwa zaidi, lakini litakuwa na manufaa mengi kwetu sisi kuliko lile la mwanzo. Na la mwanzo lilikuwa kidogo limechoka, kwa mujibu wa injinia wetu Zakaria, akalikagua lile boti akaona kuwa haliko si wathi, halifai kule baharini, baada ya muda linaweza kutuletea shida na tabu. Na sisi kama chama Fort Jesus Aquatics tulikuwa tunataka tupate boti madhubuti ambao linaweza kutusaidia na likasaidia jamii kwa kila hali na upande wa kusaidia. Na alhamdulillah, kama mnavyoona progress ya boti inaendelea, boti lenyewe liko tayari, twashukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah. Tumefika mpaka Watamu hapa kuja kulikagua boti letu, na hivi sasa la chorwa, laandikwa maandishi yetu yale ambayo tulikuwa tunataka andikwe, imeandikwa AQ, logo ya AQ pale alhamdulillah. Na tuwashukuru ndugu zetu wa AQ kwa kutusaidia kupata hili boti, lakini bado tuko na challenges. Challenges zenyewe ni kuwa bado twatafuta pesa zaidi ya kuweza kufanikisha huu mradi wetu, kwa sababu zile pesa hazikutosha kusema kweli, 270,000. Hivi sasa tuko kwenye challenges ya kutafuta extra money ambao ni 300,000 ya kuweza kufanikisha mradi wetu, kununua engine na kulipa balance ya hili boti.
Kwanza mungetuia radhi kulingana na kauli yetu ya kwanza, ilikuwa tatizo kidogo lilitokezea, kulikuwa hakuna consultation, lakini after further investigation kwenye ile previous boat, kama mlivyoiona ile boat ya kwanza ilikuwa ni second hand boat. Secondly, kweli ilikuwa mashini tunayo pale, kulikuwa ni boti pamoja na mashini, lakini kulikuwa na marekebisho kadhaa ambapo in long term effect ingetuletea problem kwa baadaye. Kwa hiyo tukaona ni bora tuchukue kitu ambacho kitakuwa madhubuti na muhimu kwa jamii na kitu ambacho kitafaa jamaa sote. Kwa hiyo ile balance iliyobaki kwenye ili boti purchase yake ni 370, mbali na machine ambayo itakuwa ni 200. Tayari tusha purchase payment ya 270,000 ambayo tumebakisha 100 kukamilisha upande wa boti na machine. Tutajaribu sisi kama Fort Jesus Aquatic pale tutakapoweza, na pale tutakapopata kwengine inshallah tutashukuru.